السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Buzebazeba Salafi Online-DA'WAH.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له حواريون وأصحاب، إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بهديه. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون. فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. أخرجه مسلم. إخوة، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza naanza kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu juu ya sala kubwa la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika kufaulu ni kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina mafaza. Na baada ya hapo, leo tutaishi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo tuliitanguliza hapo. Mtume anasema, hadithi ambayo amesimulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashab ya'khudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna biamrihi. Hapana nabii katika manabii waliopita kabla yangu. Mtume asema hakuna nabii katika manabii waliopita kabla yangu isipokuwa alikuwa na watu maalum na wanafunzi kwa ujumla ambao wanafuatilia mafundisho yake na kuyafikisha baada ya yeye kuwa ameondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kuwa manabii wote waliotangulia walikuwa na wanafunzi ambao wanafikisha da'wa baada yake. Kisha anasema hawa wanafunzi katika sifa zao, yakhudhuna bisunnati, wanafanyia kazi yale mafundisho ya nabii husika katika zama husika na watu husika. Wayaqtaduna biamrihi wayaqtaduna bihadihi, na wanafata mwongozo wa nabii yule. Hivi ndiyo jinsi ilivyokuwa. Kila nabii anapokuja, anapoondoka, panabaki wanafunzi ambao wanafikisha da'wa ile Kwa mujibu wa jinsi alivyowafikishia yule nabii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Kisha baada ya nabii huyu kuwa ameondoka na mafundisho ya nabii huyu kuwa yamefundishwa, pakapita muda mrefu, panatokea kikundi maalumu kinachosimama kuharibu mafundisho ya nabii huyu. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufu, kisha hali ilivyo panakuja pote baada ya huyo nabii kuwa ameondoka, pote ambalo linaharibu mafundisho ya nabii aliyoyafikisha. Hawa watu katika sifa ambazo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaquluna ma la yaf'alun, wanasema yale ambayo wasiyoyatenda, wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya yale ambayo nabii hakuyafundisha wala wanafunzi wake hawakufahamu hivyo kutoka kwa nabii husika. Hiyo kutokea kwa manabii huko, sema kwa Nabiiullah Musa alayhi salam, alipoondoka mafundisho yakaendelea kuwepo, kisha wakatokea watu wakaja wakaharibu sehemu ya mafundisho ya Nabiiullah Musa. Nabiiullah Isa alayhi salam amefundisha wanafunzi wake, na baada ya kuwa ameondoka wanafunzi wake wakabaki kufundisha mafundisho sahihi. Kisha baada yake pakatokea watu ambao waliingia kwa nia mbaya ya kuharibu mafundisho ya Mtume Isa alayhi salam, kama jinsi anavyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, Paulo alivyoharibu mafundisho ya Isa alayhi salam. Hadithi hii anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kana kwamba anatupa ishara ya kuwa hata mimi nikiondoka hapa kuna watu wataingia kwa jina la kujiita Waislamu na kuharibu yale mafundisho ambayo niliyokuwa nikiyafundisha. Hapa ndio utakuwa msingi wa mazungumzo yetu, pasina kusahau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, iftaraqat al-yahud ala 71 firqa وافترقت النصارى على 71 أو 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. حديث أبو هريرة رضي الله عنه، Mtume asema Mayahudi waligawanyika makundi 71, na Manasara wakagawanyika makundi 71 au 72, na umma huu utagawanyika makundi 73. Na pia Mtume akielezea kuwa makundi yote motoni isipokuwa kundi moja. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lile ambalo litakuwa katika mafundisho haya ambayo mnaniona nipo nayo na masahaba zangu wakafahamu hivyo. Na haya ni makundi yote ambayo yanajinasibisha na Uislamu na yanaitwa kwa jina Uislamu. Sasa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi ambalo lilionyesha athari ya kudhihiri ni kundi la Khawarij, kundi la watu ambao waliotoka kwenye sheria na ndio waliokuwa kundi la kwanza. Mwanzilishi wao wanasema ahlul ilm ni Dhu Khuwaisira. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akigawa ngawira, Kisha Dhul Khuwaisira akasema, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Sema Muhammad, fanya uadilifu, hakika wewe hujafanya uadilifu. Tumesema waiha wa man ya'dil, kuwa na adabu, nani atafanya uadilifu kama mimi sijafanya uadilifu? Hili kundi athari yake ilidhihiri sehemu hii, kisha ikafutika. Kwa watu wakawa ala minhaji nubuwa, wote wakifuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo aliyoyaelekeza, na pakitokea watu wana maswali wakirejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akiwaelekeza. Kisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki mwaka 11, kaingia Abu Bakar radhiallahu anhu hadi mwaka wa 13. Watu wote ala minhaji nubuwa, wote, hakuna pote lililodhihiri kuonekana hili ni kadha na kadha. Thumma akaja Umar radhiallahu anhu kuanzia mwaka 13 hadi 23, wote ala minhaji nubuwa, wote wakifuata utaratibu ule ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anauelekeza. Kisha ilipokuja adhama za Uthman kuanzia mwaka wa 23 Hijiria hadi 35, mwishoni mwishoni mwa khilafa yake pakaanza kudhihiri dhihiri hizi fitani za firaq, hadi ikapelekea kuuawa kwa Uthman radhiallahu anhu. Alipouawa, hapa ndipo fitna zilipo kithiri zaidi na zaidi, na fitna ya Khawarij ndiyo ikawa imedhihiri zaidi. Kisha baada ya Khawarij ambao walikuwa ni katika sehemu ya Harura, pakadhihiri fitna ya tashayyu, fitna ya mashia katika mji wa Kufa, ambaye ni mji uko katika nchi ya Iraq. Huko ndipo palipoanza fitna hizi za ushia. Na hili kwa sababu hawa mashia wanapenda kuthibitishiwa yale ambao nawaambia kwa kupitia vitabu vyao. Nawaambia warejee kitabu cha Sheikh Dawla As-Safawiyya Muhammad Baqir Al-Majlisi, mwenye kitabu chake cha Biharul Anwari Al-Jami' li Durar A'immati Al-Athhari, akielezea kuwa eti Imam Hussein eti alisema, Hussein bin Ali eti alisema hivi, huyu Al-Majlisi kafariki mwaka wa 111, yani mwaka 1111 katika kalenda Hijria. Anasema an Abdullah radhiyallahu anhu قال إن الله عرض ولايتنا على أهل الأمصار فلم يقبلها إلا أهل الكوفة. Wa Allah aliwapa watu wa miji wakubali uongozi wetu, wakubali utawala wetu, hawakukubali isipokuwa watu wa Kufa. Maneno hayo utayakuta kwenye kitabu hicho cha Biharul Anwar, utakuta juzuu ya 100 ukurasa nambari 259. Na kundi hili la Shia kudhihiri huko Kufa, Kufa pia ndiyo palipodhihiri lile kundi la Irja. Ukisikia firqa ya Murji'a pia ilidhihiri Kufa, kama jinsi ilivyodhihiri Qadaria na Mu'tazila katika mji wa Basra, na ikadhihiri vile vile pote la watu wa Tajahumi, watu wa Safwan bin Jahmi bin Safwan, hawa Jahmia katika miji ya Khurasan. Wanasema ahlul ilmi, kila watu wanapokuwa mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wanazidi kuongeza mapote na makundi katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ili kundi kudhihiri kwake, mwanzilishi wake wanasema ahlul ilmi ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu Abdullah ibn Saba Alikuwa ni mwenye asili ya Kiyahudi. Tukielezea katika watu walioingia katika Uislamu, kuna ambao walioingia wakafata sheria walioikuta katika Uislamu, lakini kuna watu walioingia katika Uislamu kwa lengo wa uchafue Uislamu na uingize misingi yao pasina kufahamu baadhi ya watu ni akina nani na haya mafundisho wameyatoa wapi. Miongoni mwa hao watu ni huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi ambaye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kundi hili la Mashia, na alianza kueneza fitna ya kuwa Ali ndiyo aliyotakiwa kuwa imam baada, yani kuwa khalifa kiongozi wa Waislamu wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa nasi ya kuonesha yeye ndiyo kiongozi. Ali anakadha anakadha anakadha, na kueneza fitna ya kuwa Uthman radhiallahu anhu kuwa alikuwa akiwadhulumu watu, na kueneza fitna ya kuwa Uthman alikuwa anawatawalisha watu wa Bani Umayya, kama jinsi historia chafu hii ilivyoenezwa katika vitabu vyao. Bali kundi hili lilifikia sehemu hatari mno, likafikia kumpa Ali uluhiyya, ambao ni taifa maarufa bismi as-Sabaiya, ni kundi maarufu ambalo lilitangaa kwa jina la Sabaiya. Shia wana makundi zaidi ya 20, miongoni mwao ndio hiyo Sabaiya, Jaafaria, Ismailia wa hawa Ithna Asharia ambao ni Imamia. Ama tukimzungumza Shia mwenyewe ni nani? Yani huu Shia ambao ulianzishwa, ili mtu awe Shia anatakiwa awe vipi? Wanasema wao wenyewe ni atba Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi alayhi, wanaposema tabiri yao ala sabili alwalai wal-i'tiqad liimamatihi ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bila faslin wa nafyu al-imamati amman taqaddamahu في مقام الخلافة وجعله في الاعتقاد متبوعا لهم غير تابع لأحد منهم على وجه الاقتداء. Kwa Shia ni wale ambao wanaojinasibisha kuwa ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, lakini katika njia ya kumpenda na kumtawalisha juu ya wengineo na kuitikadi yeye ndiyo aliyetakiwa kuwa kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina kitenganishi. Wanakusudia nini? Yani Umar radhiyallahu, Abu Bakar, Umar, Uthman anhum, hawa kwa itikadi ya Mashia sio makhalifa. Na tutakuja kuangalia huku mbele kama muda utatosha, na maneno ambayo wanayasema kuhusiana na masahaba hawa ridwanullahi alaihim. Bali wanasema haikamiliki hilo tu, na kukanusha uongozi wa wale ambao waliomtangulia Ali radhiallahu anhu katika uongozi, na kujalia katika itikadi hiyo wao ndio waliotakiwa kumfata Ali na sio Ali yeye kuwafuata. Maneno haya wayapata kwenye kitabu kiitwacho Awailu Maqalati Madhahib al-Mukhtarat. Angalia peji nambari 35, babu qawli fi al-farq baina ash-shi'a fima nusibat bihi ila at-tashayyu' wal-mu'tazila fima istahaqqat bihi ismu i'tizal li shaykhihim al-Mufid. Kitabu hichi ni cha huyu bwana ambaye ni Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Mufid. Ni shekha ambaye anakubalika na hakuna Shia yoyote katika hawa ambao tulionao katika miji yetu ana uwezo wa kukanusha maneno haya ama kuthibitisha yule ambaye alianzisha dini hii ya Ushia, na sio madhhab kama jinsi wanavyofahamu watu. Ni dini ina misingi yake na taratibu zake ambazo sehemu kubwa anazificha katika kitu kinaitwa taqiya.
Kitu kinaitwa takia kwa ibara nyepesi ni kuwa waficha uhalisia wa lile ambalo unaloliitikadi mbele ya mtu ambaye unaomjua ni hasimu wako katika itikadi. Yani mtu ikiwa ametokea ameenda kumuuliza Shia al-an akamwambia, je, wewe wamtukana sahaba? Anakataa, sema la, nyinyi hamtukani Abu Bakar? La la la, Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu. Baada ya hapo wakikaa wenyewe wale ambao wanaaminiana katika itikadi wakiwalani, bali wengine wakijirikodi na kutuma video mbalimbali za kuwalani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili kwa kisa cha hivi karibuni, kuna shekhe mmoja wa kata ya Gungu wa Mashia anasema alipomaliza kusoma Ghazali alitaka kujiendeleza na kusoma. Kisha alivyotaka kujiendeleza na kusoma akawa anawauliza wale mashekhe zake kule Ujiji, na wengi walienda kwenye kipindi hichi, je, nyinyi mnawatukana masahaba? Anasema walimkatalia, hapana, hatutukani masahaba. Je, nyinyi mnasema hivi? Wakamkatalia, hapana, sisi hatusemi hivi. Lakini na kuhadithia kisa hichi na mimi nikiwa nimekisikia kwa macho yangu, wa ana saghir, na mimi nikiwa mdogo, kwa yule bwana alifikia hatua na yeye akawa anawatukana masahaba. Na hii au mfumo huu ni mfumo wa watu wa falsafa, hawana haraka katika jambo hili. Waweza kukaa nao mashia zaidi ya miaka mitatu na bado hawajakupa itikadi zao zenyewe, kwa sababu ile ni dini ina malengo maalumu na inahitajia vitu maalum. Kwa hiyo mwanzishi wa dini hii ya Ushia, kama tulivyosema, imeanzishwa katika nchi ya Iraki, mji wa Kufa, na mwanzilishi wake ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, na hii ndiyo iliyoelezwa na vitabu vya Kishia. Aliyotaka kurejea hayo arejee kitabu kinaitwa Firaqu Shia, ukurasa nambari 50. Kwa hiyo Mashia wa Mandiga, Mashia wa Kigoma siku zote wanapenda kusema hivi, yani mmewafikishia dawa mkawaonya kuhusiana na hilo jambo la dini, ni dini husika ile. Wao wanasema hawajatutajia vitabu vyetu, wamesema vitabu vya Ahlusunna. Sasa hivi ninavyokutajia vyote ni vya Mashia, narejea safa hizo ambazo tunakutajia sisi. Firaqu Shia ukurasa nambari 50, mlango unaosema ikhtilafu Shia al-Alawiyya baada qatl amir al-mu'minin Ali as-Sabaiyya. Kwa hiyo mtu arejee kitabu hicho kama atataka, atampata huyu Abdullah ibn Saba al-Yahud ambaye alieneza fikra hizo na kuchafua dini ya Kiislamu, kama alivyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, sanii ya huyu bwana huyu Abdullah ibn Saba ni kama jinsi alivyofanya Paulo katika dini ya Manasara kwa kuchafua dini ya Uislamu, akiingia katika dini ya Uislamu kwa lengo la kuuchafua Uislamu. Na kwa hili tunasema kwa kinywa kipana ya kuwa Mashia sio Waislamu, na kilichowatoa kwenye Uislamu ni kuvunja kile ambacho kinachowaingiza katika Uislamu. Napenda kutoa mfano mfupi tu. Mayahudi wana taratibu zao ambazo wameziweka katika dini yao, ambazo wewe ukizivunja unaambiwa wewe sio Myahudi. Nasara hivyo hivyo. Hii inaingia hadi kundi la watu maalumu ya sehemu maalumu. Ukivunja utaratibu wa sehemu unaambiwa wewe haupo katika utaratibu huo. Kadhalika katika Uislamu, Mashia wamevunja yale masharti ya kuwaingiza wao kwenye Uislamu kama wangeingia kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu mtu mwenyewe hajaingia kwa Kwa lengo la Uislamu, mtu kaingia kwa lengo la kuuchafua Uislamu. Lakini tunawaambia wale ambao waliokuwa ni Waislamu kisha wakaingia katika dini ya Ushia, kisha wanapewa baadhi ya sehemu katika aradhu dunia, kuwa hii ni dini ya watu, achaneni nayo. Tukiendelea na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na pote hili au makundi aliyoingia na kuzungumza Uislamu, Mtume anasema faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, yule ambaye atakayeweza kuwazuia hao kwa mkono wake, basi huyu bado ni mu'min, huyu ni mu'min. Jamaa zako wa karibu ukawazuia, hakuna kwenda huko kwenye dini ya hao mashia. Wale ambao wako chini yako ukawazuia, hakuna kwenda huko kwenye dini ya mashia, wewe bado ni mu'min. Lakini Mtume pia akaongeza daraja ya pili, waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na yule ambaye atakayepambana nao kwa kuwaelekeza na kuwajibu hoja zao na kuwaambia huo ni upotevu na wala Uislamu hausemi hivyo, bado ni mu'min. Kama jinsi tunavyofanya sisi kuwaelekeza ndugu zetu kuwa hiyo ni dini kama dini zingine, na hawa wana sera ya kuonesha ya kuwa wanatukanwa, labda warejee vitabu vinavyotafsiri neno tusi. Mimi kumkataza ndugu yangu kuwa huu au hii ni hatari, haina maana eti nimeitukana ile hatari. Namzuia ndugu yangu, wewe usiingie kwenye hatari hii. Hii ni dini ya watu wenye mpango maalumu, dini iliyoasisiwa na Myahudi na wana itikadi ambazo ni copy paste, wamezitoa kwa Mayahudi wakaziingiza katika dini yao. Na hizi inshallah kama tutapata muda mwingine au wengine watakaokuja katika walimu watazitaja. Itikadi imetoka kadha na kadha, na Mayahudi wana itikadi kadha na kadha. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na atakayepambana nao hao kwa moyo wake kuzuilia munkari huu ambao unaonesha kuchafua dini na mafundisho ya mtume husika, huyo bado ni muumini. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardali, hakuna baada ya matendo haya matatu aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tendo la kulizuia jambo kwa mkono wako, umeshindwa hilo tumia kwa ulimi wako, umeshindwa hilo tumia kwa moyo wako, umeshindwa hivyo, hizi alama hizi daraja tatu zimekushinda, hakuna tendo ambalo utakalolitenda katika kuzuilia munkari huu likahesabika katika imani. Hivi ndivyo walivyotafsiri ahlul ilm rahimahumullah. Lakini pia mtu aweza kusema, kwani nyinyi mbona mwawasema hawa na watoa adhana na wasali? Tuseme naam, adhana kusali la ishkala fi dhalika, lakini Uislamu ni dini ambayo ina taratibu zake, ina masharti yake. Ukivunja wewe sio Muislamu. Wa in sallaita wa sumta wa za'amta annaka muslima, hata kama utasali na kufunga na ukadai kuwa wewe ni Muislamu, hautakuwa Muislamu. Mfano mwingine huwa napenda kuutoa, lau anna insana, leti kama mwanadamu akaingia masjid kwa khushu', katoka kwake anavuta adhkari, akasoma zile adhkari ambazo zilizopokewa katika mafundisho ya Mtume sallam, akaingia masjid akasali kwa khushu' na akasoma sura ndefu na akalia hali ya kuwa hajachukua udhu. Je, sala yake hii itakuwa makbula, itakubalika? Jawabu hapana. Kwa sababu gani? Amevunja sharti katika masharti ya kukubalika nini? Sala. Vile vile katika Uislamu kuna masharti ambayo mashia wameyavunja, na biidhnillah mashekhe watakaokuja baada yangu wataeleza baadhi yake. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza pia swali lingine, kwani nyie mwawaidhi hawa Mwadhani wanauweza kuacha ushia wakaja kwenye sunna? Sisi jukumu letu ni kufikisha, lakini pia hata Wanaisraeli waliambiana kitu kama hichi, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Waliposema watu, kwa sababu Bani Israeli waligawanyika sehemu tatu kama wanavyosema ahlul ilm. Kuna watu walisimama kukataza ule munkar, na kuna wengine walikalia kimya, na wengine wakawaambia wale watu ambao waliokuwa wanakataza ule munkar, nyinyi mbona mnapoteza muda wenu kuwaambia watu ambao wanapokea pesa wanafanya hivi, hawawezi kuachana na misingi ya dini yao wala taratibu zao hizi. Wakasema sisi tunafanya hivi na Allah kwa kupitia hilo atawaadhibu adhabu kali. Wakasema tunafanya hivi kutafuta udhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah akuuliza, wewe si unajua watu walikuwa wakiwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe wajua kabisa na waweza kuwatetea, mbona haukusema? Tunatafuta udhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine, huenda miongoni mwao wakatokea watu ambao watamcha Allah tabaraka wa taala na wakaachana na njia hiyo. Yaqulu Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah taala, Ibn Qayyim anasema kipindi anaelezea watu kuona jambo na kuto kulikemea na kuliona la kawaida, anasema rahimahullah, wa ayu dinin wa ayu khairin fiman yara maharim Allah tuntahak wa hududuhu tudaa wa dinahu yutrak wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yurghabu anha wa huwa baridul qalb sakitul lisan shaytanu akhras. Asema dini ipi wewe unaitetea, khairi ipi waitaraji wewe, hali ya kuwa waona kuwa yale mambo, ile mipaka ya Allah tabaraka wa taala, yale mambo ambayo Allah ameharamisha yasivunjwe, yanavunjwa, mipaka ya Allah yavunjwa na kupotezwa, na dini ya Allah ikiachwa, watu ndugu zetu waingia katika ushia kwa kisa eti wanapewa nyama, wapewa maharage, wapewa mchele, wapewa sukari. Watu wauza dini yao kwa vitu hivi vichache, na wewe umetulia tu. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanaachana nayo, na wewe moyo wako ukiwa umetulia safi, kinywa chako kimetulia safi. Asema shaytanun akhras, shaytani bubu wewe. Kama anna almutakallima bilbatil shaytanun natiq, kama jinsi mzungumzaji wa batili ni shaytan ambaye anayezungumza. Vile akaendelea pia akasema, wewe katika mambo yako yanayokuhusu, ikitokea mtu kakuvunjia heshima, utazungumza na hii mishipa yako hii itavimba na kutamka kwa sauti ya juu kwa kukemea jambo hili. Sasa kuna pote linajinasibisha na Uislamu la wakosea adabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, laingiza vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hajavielekeza, wewe waridhia na waona ni kitu cha kawaida. Ikhwa, hii ndiyo ilikuwa bidaya ya kudhihiri kundi hili au dini hii ya Kishia, ambao sisi Waislamu tunasema mashia sio Waislamu, na hili ni kwa kuvunja kwao masharti ya Uislamu na kwa ibara zao pia zilizo za wazi zinazoonyesha kuwa wao na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Na kutokana kuna mashekhe wengine wanaokuja, nitaishia hapa niseme subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.